Ziara yetu leo tunafikia siku ya tatu, lakini na siku ya mwisho tumeona pia mipango yao ambayo wanayo TANESCO, kiasi ambayo tunachofikiria baada ya muda haitokuwa na matatizo tena yale ambayo yanakuwa yanajitokeza kila mwaka kwa utegemezi wa mabwawa haya matatu, kwa sababu tumekaa nao wenzetu wa TANESCO wameweza kutueleza mipango yao ikoje, na tumeweza kukagua mpaka mitambo yao tumeona, lakini kutokana na muda na ambao wanahisi matengenezo yakifanyika makubwa kwa wakati ule, basi tutakuwa dead kwa kipindi kirefu. Kwa kuavoid hiyo, wameweza kujustify ya Mtera, Kihansi na hapa tulipo. Ndio maana tunaona hali ya umeme bado iko vizuri.
Kiujumla, kamati imejionea namna ambavyo hali ya uzalishaji wa umeme imetengamaa katika mabwawa yetu yote. Wametembelea sehemu zote kutoka kwenye mabwawa mpaka kwenye mgodi kule plant ya uzalishaji wa umeme, na wameona namna ambavyo serikali kupitia TANESCO inafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme wa uhakika. Lakini tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amehakikisha hifadhi zinazozunguka mabwawa haya yanalindwa ipasavyo. Tumeona mwaka huu wa fedha imetengwa bilioni 5 kwa ajili ya kuendeleza utunzaji wa mazingira katika mabwawa yetu yote.
Kwa miaka hii ya karibuni miwili, kasi ya matumizi ya umeme imekuwa kubwa sana kwa sababu ya uongezekaji wa wawekezaji kwenye viwanda, utalii umekuwa, lakini kasi ya kuongeza vituo haina spidi kama kasi ya matumizi. Lakini tunashukuru kwamba bwawa letu la Nyerere liko asilimia 91 na tunakwenda vizuri. Tunategemea kuanzia mwezi wa Juni mwakani tutapata umeme wa kwanza, na tunaanza kutest kuanzia mwezi wa pili mpaka wa nne tunaanza kutesti kupitisha maji kwenye mitambo na kualign mitambo ifanye kazi vizuri. Vile vile mwaka jana tuliongeza umeme megawati 185 kwenye mradi wetu wa Kinyerezi 1 extension, lakini kukutana na shughuli za kiuchumi kuwa nyingi tayari zimeshatumika zote.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.